Wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja walikutana katika afisi za wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, Nairobi hii leo kujadiliana kuhusu hali ya taifa. Wabunge hao wameitaka idara ya mahakama ichunguze ajali ya ndege iliyosababisha kifo cha mkuu wa KDF Jenerali Francis Ogolla na wanajeshi wengine 9 Alhamisi wiki jana, wakidai kuwa Rais William Ruto amepanga uchunguzi wa siri. Hata hivyo, kando na uchunguzi ulioanzishwa na kikosi cha wanahewa, Rais hajaunda tume ya kuchunguza ajali hiyo.
The PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is close to civilians, that we have authorized Honorable Anthony Oluoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogolla.
Swala hilo pia liliibuka bungeni hii leo ambapo wabunge waliutaka uchunguzi huo uzingatie madai ya Ogolla kutumwa katika ukumbi wa Bomas of Kenya siku ya Agosti 15 mwaka 2022 kumshurutisha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati abatilishe ushindi wa Rais William Ruto. Katika mazishi ya Ogolla siku ya Jumapili, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alisema kuwa Ogolla alitumwa Bomas na wala hakujipeleka.
The two known ways of probe, either a commission of inquiry which is at the hand of the president, or an inquiry by this house. Although an internal inquiry is good, but an internal inquiry may not do the full length of justice to what we need to know.
Let's also go down to the investigations of the matters that happened in Bomas, because I saw the community was so keen about knowing what was the truth about that. So that inquiry should be double loaded so that we also know whether General Ogolla was misused or exactly what happened.
Wanachama wa Azimio pia walidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaendesha kampeni ya propaganda kuhusu kushuka kwa bei ya bidhaa za msingi na kuitaka itimize ahadi ya kupunguza bei ya unga hadi shilingi 100.
Kenyans are indeed worse off today than they were at this time last year and the year before. The PG therefore calls on the government to embark on steps that will drastically lower the cost of basic goods.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.